Nafasi tukizi, nafasi nyingi, lakini hakuna yote aliona lango Mlama.
Naam, ilikuwa ni mechi safi. Mimi mwenyewe nilikuwa natarajia mechi safi, na nafikiri kwamba ghadhabu ambayo iliingia tu ni kwamba hakuna goli ambalo lilionekana, lakini ilikuwa ni mechi safi. Angalia TZ pia wamekuja na kikosi tofauti, akina Mbwana Samatta, akina Ulimwengu wote hawapo, lakini pia Libya akiwa mgeni na tukiwa tunajua mambo ambayo yanaendelea kule kwao, walionyesha mchezo mzuri, hawapotezi mpira kwa urahisi, wanatengeza nafasi.
Hawapo kabisa.
Kuna goli walinyang'anywa, goli la wazi ambalo ukitizama kwa mara ya pili haikuwa offside ile. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi safi, nafikiri mashindano mazuri kutoka pande zote mbili.
Kisomo.
Na mimi nafurahi mpaka sasa. Nakumbuka 2013 yale waliofika Sudan kabla ya kucheza fainali, wakasema Kenya hatorudi tena, mashindano yote yakiandaliwa Kenya. Alikuwa nafikiri Libya wangelia kwamba mmetualika kama mgeni, lakini mnakosa adabu za mgeni, bao la wazi mnatunyima, lakini wamenyamazia. Kuna mchezaji sitomtaja wa Tanzania, kwa tumewasiliana naye kabla ule mpambano, akiniambia Hasani, nikifunga goli utaona nikishangilia vile, kuambia hawa Libya muachilie wafungwa, lakini hakufunga bao. Nafikiri mimi naweza nikahisi kwamba ile mechi Libya wanahisi walipoteza alama mbili kwa kwenda sare.
Naam, kwa haraka aizo unajua ndio mwelekezo wangu kwa haraka haraka. Dimba la CECAFA mchuano ni mmoja wajua tena. Kenya baada ya mchuano mmoja wana jumla alama 3, Libya sare tasa na Tanzania, kwa hivyo wote na megana zile alama, kisha kisiwa cha Zenji Rwanda bado watafuta matokeo. Sijui jedwali hili kundi la A mnaonaje Mlama, mambo yakoje? Yakoje hivi?
Mambo safi, maanake mimi Mkenya. Kwa sasa mambo safi. Nafikiri kwamba iwapo tutapata matokeo mazuri mechi inayofuata itakuwa na alama 6 na itakuwa ni kama tumepiga 90% tayari tumeingia katika nusu fainali. Kwa hivyo nafikiri kwamba isalie vivyo hivyo baada ya mechi ya pili, mechi ya tatu, kikundi kisalie vivyo hivyo.
Na amefanya vizuri Mlama kusema hilo kwamba yeye anajivunia kwa kuwa yeye ni Mkenya. Kwa mtazamaji ambaye labda alikuwa hajui hilo, angekuwa nafikiri tumemwalika mchanganuzi kutoka Libya. Lakini kama unavyosema sana, ukiangalia kwamba hili kundi kama tulivyosema mechi ya kwanza ufunguzi, na hata Mkenya anajua kwamba hapa tishio ni haswa Mrwanda na Mtanzania. Tumwache Libya kando. Kwa hiyo kama tumemega alama 3 kutoka kwa Rwanda, kisha Tanzania tuseme tumege 3. Nahisi kwamba kundi tutaliongoza na itakuwa ni safari nzuri kwenye nusu fainali. Zanzibar unajua wamekuwepo, hawa Heroes wamekuwa wakisindikiza haya mashindano. Na unajua zikija zile mechi za kufuzu CAF na kwenda Afrika inakuwa timu moja, Taifa Stars, Tanzania na Zanzibar, lakini mashindano kama haya na walipewa uraia wao, wanachama wao na CAF.
Kweli, naam.
Kwa hiyo natarajia mechi yao ya ufunguzi kesho angalau wamege. Na ukiangalia alisema Mlama kuna wale majina mazito tuliyatarajia baadhi hawakuja, vikosi vyote hivi hata Kenya na hata Rwanda ukiangalia kina Niyonzima hawakuwepo, na kwa ujumla naweza nikasema kwamba upo uwezekano mkubwa sana Kenya ikaongoza kundi hili.
Basi nasema hivi kwamba timu yetu Harambee Stars isisubiri mechi ya tatu. Mechi ya pili ndio itatupatia angalau nafasi. Tusingoje kwamba pengine tuende sare ama tupoteze mechi ya pili tukisema kwamba kuna mechi ya tatu na kuna mechi ya nne. Maanake ikiwa utapoteza mechi ya pili basi ile motisha naam, alafu ile motisha kidogo inaanza kushuka.
Alafu mpinzani mwingine kweli.
Kwa hivyo ile momentum ambayo tumeanza nayo isalie pale pale.
Bila shaka mcheza kwa utuzwa na utunzwa bwana. Je, umepiga upato timu gani kutoa dimba la CECAFA mwaka 2017? Creature underscore double G anasema kwamba Harambee Stars of course. Enos Nyaosi anasema hili ni swali balaa. Tutapigia upato Harambee Stars ya Kenya bwana. Mongeri Brian anasema Harambee Stars. Frederick Mutosi Mutin anasema Harambee Team Kenya go, Team Kenya go. Davis Senix Opanda anasema Uganda Cranes. Endeleeni kutuma jumbe zenu, nitapitia jumbe hizo pindi itakavyo nafasika hapa hapa studioni. Tuenda madukani, lakini usicheze mbali, maana tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.